Sababu kubwa ya serikali kukubali ni kufata na kujali maslahi mapana ya wananchi. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na kero kubwa sana ya wafanyabiashara kulipa advance ili kupata clearance ya kodi. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo wafanyabiashara, wananchi wapewe fursa ya kufanya biashara bila kulipa kodi kwa mwaka mzima. Huyo ndio rais anayejua maslahi ya wananchi wake. Kodi ya bidhaa ya pikipiki, Mheshimiwa Rais anatambua pikipiki sasa ni chombo muhimu kwa maslahi ya Watanzania. Ameondoa ya kodi, ameridhia kusaidia Watanzania kufanya shughuli zao na hasa vijijini. Huyo ndo Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Alafu mnasema huko nje bunge la chama kimoja halijali maslahi ya watu. Sasa hii nini? Haya ndio maslahi ya watu.